Ndugu yangu katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu na kumtukuza sana kwa ajili ya siku ya leo. Leo ni siku ya Alhamisi ya tarehe 21 ya mwaka wa Bwana wetu Yesu Kristo 2023. Ni siku ya Disemba, ni mwezi Disemba leo. Tuko kanisa kuu la Mtakatifu Albano Upanga, kanisa Anglikana Tanzania, hapa dayosisi yetu ya Dar es Salaam. Na mimi naitwa Lay Canon George Mandepo, naye kuletea ujumbe wa neno la Mungu, lakini pia tutaenda kufanya maombi mwishoni. Na neno ambalo nakuletea leo nasema kwamba Mungu atakujilia na kuachilia neema kwenye maisha yako, na yeye ndio ataenda kuilinda ile neema ambayo ataiachilia kwenye maisha yako. Mungu atakujilia, ataachilia neema kwenye maisha yako, lakini ni yeye mwenyewe Mungu ndio anaenda kuilinda ile neema. Na ujumbe huu utatoka katika ile Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya kwanza, tutaangalia ule mstari wa 26 mpaka ule mstari wa 40. Injili ya Luka Mtakatifu ile sura ya kwanza mstari ule wa 26 mpaka ule mstari wa 40. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Andiko linasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanawali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, na mbali ya Daudi, na jina la bikira huyu ni Mariamu. Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu, umepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kutoka kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kumzaa mwana mwanaume, jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana mimi simjui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu za aliye juu zitakufunika kama uvuli. Kwa sababu hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake. Mwezi huu ni mwezi wa sita kwake, yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani mwa Zekaria akamwamkia Elisabeti. Ikawa Elisabeti aliposikia kule kuamkiwa kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaluka ndani ya tumbo lake. Elisabeti akajawa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake wote, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa milele, sante Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Sante Mungu wa mbinguni kwa kutuwezesha kuwepo hapa. Mungu, tunapotafakari neno lako, naomba Roho wako Mtakatifu akaende pamoja nasi akatuongoze, ili yale tutakayoenda kuyasema tuseme Mungu kwa maongozo yako na kicho chako cha jina la mwanao Yesu Kristo takatifu. Amen. Kama nilivyosema mpendwa, leo siku hii ya Alhamisi, lakini ni kipindi cha majilio cha kumgoja Bwana wetu Yesu Kristo. Baadhi ya maneno ambayo tunayatafakari au maandiko tunayatafakari yanarejea juu ya mambo ambayo Mungu alifanya mambo makubwa wakati ule wa kumsubiri Bwana wetu Yesu Kristo. Hapa tunaona ujumbe wa kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yule Bikira Maria ambaye aliletewa huu ujumbe, maandiko yanasema alikuwa hamjui mume. Lakini sio hilo tu, Gabrieli ambaye alitumwa na Mungu kwenda kwa Zakaria kwenda kupasha kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji, ndiyo huyo huyo ambaye mwezi wa sita baada ya kupasha ule ujumbe kwa Zekaria, alikwenda kwa Bikira Mariamu. Anapofika nyumbani anamwambia Bikira Maria, anamwambia kwa maneno ambayo Mungu alikuwa amemwambia. Anamwambia, salamu, umepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Salamu, umepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Bikira Maria, maandiko hayasemi kwamba pengine alikuwa kama sisi, pengine alibatizwa, pengine alikuwa na kipaimara, pengine alikuwa anasali sana. Maandiko hayasemi hiyo, lakini neema ya Mungu ilifika kwa wakati wake. Kila mtu ana neema katika jina la Yesu. Kuna wakati ambao Mungu anajua namna gani ataenda kuiachilia hiyo neema kwako. Vile vile ulivyo, Mungu anaviangalia vinyonge, anaviangalia vidhaifu, ndivyo anavyoenda kuviinua. Ana mke wake Elikana, mamaye Samueli, anasema katika ile Samueli wa kwanza ile sura ya 2 kwamba wainua wanyonge kutoka mavumbini na kuwaketisha mezani au barazani kwao kuu. Bikira Maria anatokewa na neema ya Mungu. Neema ya Mungu inapomjilia, Bikira anaingiwa na hofu, anafadhaika, anaanza kuwaza moyoni, salamu hiyo ni namna gani? Maandiko yanasema malaika akamwambia, usiogope Maria, kwa maana umepata neema kutoka kwa Mungu. Kumbe neema ikitoka kwa Mungu huna haja ya kuogopa. Neema ikishuka kwa Mungu huna haja ya kuogopa. Mungu akikuinua huna haja ya kuogopa. Mungu akikupa cheo huna haja ya kuogopa. Mungu akikupa watoto huna haja ya kuogopa. Mungu akikupa kazi huna haja ya kuogopa. Mungu akikuinua kwenye biashara yako huna haja ya kuogopa. Neema ambayo Mungu anaiachilia. Gabrieli hapa anasema usiogope, usifadhaike. Gabrieli anamwambia malaika Mariam, utachukua mimba na kumzaa mtoto mwanaume, jina lake utamuita Yesu, kama ilivyokuwa kwa Yohana Mbatizaji. Wakati Gabrieli anaenda kumwambia Zekaria juu ya kuzaliwa kwa Yohana, alikuja na jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema huyu atakuwa mkuu, atakuwa ni mwana wa aliye juu, yani mwana wa Mungu, naye atapewa kiti cha enzi cha Daudi. Hebu kumbuka lile neno ambalo Daudi alikuwa ameambiwa na Mungu katika kitabu cha pili cha Samueli ile sura ya 7. Alafu neno hilo hilo tena Mungu akasema na Samueli, mwanaye Daudi Suleimani, ile Wafalme wa kwanza sura ya 8 na sura ya 9, angalia pale. Anza ule mstari wa 22 sura ya 8. Lakini neno hilo hilo Petro alikuja kulirudia siku ile ya Pentekoste, Matendo ya Mitume sura ya 2, ukianza ule mstari wa 26, 29, Petro anasema kwamba ikiwa utakwenda mbele zangu kwa uaminifu, hutakosa mtu ambaye atakaa kwenye kiti cha enzi ya Israeli. Ukimtumikia Mungu kwa uaminifu, wanao nao watatumikia Mungu kwa uaminifu, watoto wa wanao watatumikia Mungu kwa uaminifu. Ukienda mbele za Mungu kwa uchaji mwema, hakuna jambo ambalo Mungu hatakufanyia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bikira Mariamu akiwa na hofu, Biblia inasema malaika Gabrieli anamtia nguvu, anamwambia huyu atakuja kumiliki enzi na falme. Malaika akamjibu akamwambia, Roho wa Mungu atakujilia. Hapo Maria aliposema litawezekanaje hilo neno? Nataka nikuambie kwamba Mungu aliyeachilia neema anaenda kutengeneza mazingira ya namna gani ile neema yako itaenda kukua, mazingira ya namna gani ile neema yako itaenda kutumika. Bikira Mariamu anasema mimi simjui mume. Malaika anasema Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu za aliye juu zitakufunika kama uvuli, kwa sababu hicho kitakachozaliwa kitakuwa ni kitakatifu, kitakuwa na nguvu ya Mungu. Tena anasema na ndugu yako Elizabeth aliyekuwa tasa ana mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe mzito huu, ujumbe ambao Mariamu alipaswa kuuamini, kwa sababu aliye tasa ana mtoto na yeye ambaye hana mume ana mtoto. Nataka nikutie moyo. Kuna mahali watu wamekukatisha tamaa, kuna mahali watu wanakuambia mambo yasiyofaa kwamba hilo halitawezekana kwako, lakini neno la Mungu linasema hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Neno la Mungu linasema hakuna gumu kwa Mungu. Kuna mambo ambayo Mungu anaenda kufanya kwa ajili ya watoto wako. Kuna mambo Mungu anaenda kufanya kwa ajili ya kwako wewe mwenyewe. Anaenda kufanya pale kazini. Mungu aliyekupa cheo atakilinda kile cheo katika jina la Yesu. Ndio neema tunayoiona kwa Bikira Maria. Usiogope, usihofu. Mungu aliyekupa ndoa atailinda ndoa yako katika jina la Yesu. Usihofu. Wakati mwingine unapambana sana kuwajulisha watu kwamba wewe umeolewa au umeoa. Wakati mwingine unapambana kuwajulisha watu kwamba wewe una cheo, una nafasi. Lakini Mungu kama amekupa hiyo nafasi, wao watajua. Hauhitaji kuwaambia watu, huhitaji kujitangazia, huhitaji kusimama kupambana, mimi ni fulani. Mungu mwenyewe ataenda kukutambulisha kwao. Bikira Mariamu anapoingiwa na hofu, Mungu anamwambia usiogope. Neno hili ni neno uzito, usiogope. Mungu anapokuambia usiogope, usiogope kweli kweli. Kuna mapito unapitia, kuna magonjwa unapitia, kuna changamoto unapitia, pengine mambo ni mengi, madeni na nini, lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, yuko Mungu wa Israeli ambaye hazuiwi hayo ambayo unawazia, hazuiwi na maneno ya watu, hazuiwi na mazingira unayopitia. Watu wamekuzunguka, pengine wamepanga vita dhidi yako, lakini angalia neema ambayo Mungu ameiachilia kwenye maisha yako.
Ni neema kubwa ambayo Mungu mwenyewe anaenda kuilinda katika jina la Yesu. Nikutie moyo leo, simama, endelea kumwamini Mungu, endelea kumuomba Mungu, endelea kumsihi Mungu aachilie upako mkubwa, aachilie uweza mkubwa kwenye hicho ambacho unapitia, aachilie nguvu kwenye nafasi ambayo amekupa. Mahali popote pale uliposimama, iwe ni ofisini kwako, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye ndoa yako, iwe ni kwenye biashara, hebu ona kwamba neema aliyoiachilia Mungu, Mungu mwenyewe anaenda kuilinda katika jina la Yesu Kristo. Mungu aliyemwachilia Bikira Mariamu aliye mnyonge abebe mwanaye Yesu Kristo tumboni mwake. Huenda kwamba Bikira Maria aliangalia mazingira ya nje yaliyomzunguka, tabia za Wayahudi wakati ule na mila zao na desturi zao na Torati. Kuna mahali kwingine waliwapiga mawe wanawake ambao walitoka nje ya maisha ya kawaida, walizini. Nakumbuka ile kisa cha Yesu kwenda kumtetea mwanamke yule aliyezini. Inawezekana Bikira Maria alikuwa anafikiria mambo kama hayo, lakini Mungu aliyeachilia Bikira Mariamu pale Nazareti abebe mimba wakati ameposwa tu, wakati anasubiri kuchukuliwa na Yusufu, ndio yule Mungu aliyepeleka ujumbe kwa Yusufu, akamwambia Yusufu kwamba mchukue Bikira Mariamu vile vile alivyo, usimwingilie. Na Bikira Mariamu alipokwenda akachukuliwa na Yusufu, Yusufu alimtunza Bikira Mariamu mpaka Yesu Kristo akazaliwa. Hata Herode alipoinuka kutaka kumuua Yesu, wale mamajusi walipokwenda kwake wakasema tunakwenda kumuona Yesu. Alafu naye akaingiwa na hofu akawaambia, bwana tangulieni alafu mje mniletee habari. Alafu baadaye Mungu akawaambia wale mamajusi waende kwa njia nyingine. Alafu akamwambia Yusufu aende Misri ampeleke mtoto. Ni Mungu yule yule aliyeachilia Yesu azaliwe pale Bethlehem, sehemu ambayo Herode alipanga vita dhidi yake. Ndio huyu Mungu aliyempeleka Yesu Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliyeachilia wana wa Israeli waende kwenye mateso kule Misri, ndio Mungu huyo huyo aliyewatoa, aliyesema na Musa ile Kutoka sura ya 3 kwamba nimeyaona mateso ya watoto wangu nami nimeshuka ili nipate kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliyeachia Shamu, bahari ya Shamu iwepo mbele ya macho ya wana wa Israeli, ndio Mungu yule yule aliyemwambia Musa piga maji na maji yakatawanyika. Hakuna jambo Mungu asiloliweza kwenye maisha yako. Hakuna sehemu ambapo Mungu hawezi kufika. Endelea kutia moyo katika Mungu na Mungu atakulinda, Mungu atakupigania, Mungu atakufungua, Mungu atakusaidia, Mungu atakubariki kwa viwango vingine. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, tunaiona neema ya Bikira Mariamu ambayo uliachilia wakati ambao yeye mwenyewe alikuwa atarajii. Mungu, tunaomba kwa ajili yetu sisi pia. Naomba kwa ajili ya baba huyu, naomba kwa ajili ya mama huyu. Endelea kumlinda, endelea kumpigania, endelea kumtunza, mjalie Bwana yale ambayo amehitaji moyoni mwake. Wewe Mungu ambaye usizuiwe au ufungwe na mipaka, nenda kafanya jambo jipya kwa ajili ya mama huyu. Nenda kaachilie neema kwa ajili ya baba huyu. Kaachilie neema kwa ajili ya kijana huyu. Nguvu yako Mungu iwe pamoja naye. Endelea kumlinda, kumtunza. Mkono wako wa baraka usimpungukie. Baba akaione neema kubwa sana, akaone baraka kubwa sana, akaone uweza, akaone nguvu. Mungu anaposimama kwa ajili ya ibada, anaposimama kwa ajili ya huduma yako, anaposimama kukutafuta Mungu, Baba usimfiche uso wako, ili matendo yako mema yakaonekane kwenye maisha yake, yakaonekane kwa ajili ya watoto wake, yakaonekane kwa ajili ya nyumba yake, kwa ajili ya ndoa yake na kazi yake. Tunawaombea Mungu wale wote wanaosafiri siku ya leo, walinde, watunze katika safari yao, waongoze vyema. Ee Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu tunaomba pia kwa ajili ya wagonjwa, Bwana ukawaponye katika jina la Yesu, ukawainue, ukawasaidie, na siku ya leo ikawe ni njema, siku ya furaha kwa ajili yao. Neema yako Mungu iliyoshuka kwa Bikira Maria. Maria ingawa kwanza aliogopa, lakini Gabrieli malaika akamwambia usiogope. Mungu, ninaomba kwa ajili ya mama huyu, ninaomba kwa ajili ya baba huyu ambaye yuko kitandani, ambaye yuko na madeni mahali, ambaye yuko amekata tamaa, asiogope kwa sababu Mungu yuko pamoja naye. Mungu unaenda kumlinda, Mungu unaenda kumuinua, Mungu unaenda kumfutia madeni yake katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Weka tumaini jipya ndani yake, msaidie, muinue, neema yako iendelee kumfunika daima. E Bwana, damu ya Yesu ishuke kwa ajili ya sisi sote. Mungu, tukamalize mwaka huu salama, mkono wako usitupungukie daima, uweza na nguvu iwe pamoja nasi. E Mungu, tunaomba kwa ajili ya familia zetu, baraka zako Mungu zisipunguke na uweza usipunguke pia. Uwe pamoja nasi sasa na wakati wote Bwana. Tunayaomba haya yote katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.